Brother, welcome into the heart of the Almighty God. Please tell us your name, where you come from, and what has the Lord has done for your life. Before you tell us what the Lord has done for your life, please tell us how was the situation and how God did it in Jesus' name. Mtazamaji wote duniani kote na waumini kanisani, karibu sasa kwenye shuhuda. Kaka yetu yupo hapa mbele yetu, naomba tuambie majina yako ni nani, unatokea wapi na jambo gani ambalo Bwana amefanya kwenye maisha yako, na utuambie before hali yako ilikuwaje na sasa hivi Bwana ametenda nini katika maisha yako. Karibu katika jina la Yesu. Please clap your hands to Jesus as our brother is.
Amen. Kwa majina naitwa Daniel, natokea Sinza na niko hapa kushuhudia makuu Mungu alinitendea mbele ya madhabahu haya.
Please clap your hands to Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. And brother, continue.
Ushuhuda wangu ni mkubwa kusema la kweli, na namshukuru Mungu kwa kuwa ametenda mambo makuu. Amen. Naweza nikasema kwamba mbele ya madhabahu haya uwepo wa Mungu, ukubwa wa Mungu umejionyesha katika maisha yangu. Ushuhuda wangu leo hii Jumapili ya leo, ningependa kumshuhudia Mungu kwa kuniweza kunitoa kutoka chini na kuninyanyua. Nasema Mungu ameninyanyua kwa muda mfupi. Naelewa.
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Our brother is saying God has lifted him from the roots up to high. Please clap your hands to Jesus.
Natamani ushuhuda wangu ningeutoa kwa series, yani ingekuwa season 1, season 2.
Begin now today, episode 1. Tell us now one, episode 1, the big one.
Yani episode 1 kubwa au ndogo?
Ile kubwa kuliko zote.
Unaona? Yani natamani ningeanza kidogo kidogo, lakini kikubwa ambayo nataka kushuhudia leo ni kwamba nimekuja kanisani, tulipotoka wengi tunajua, katika maombi, katika sala, na nakumbuka kwanza niweze kuconfirm na unabii niliopata kipindi ambacho niko kanisani, na nakumbuka unabii huo, mtumishi wa Mungu aliweza kunipa prophecy kwamba Mwenyezi Mungu atanipa kazi ambayo itaniinua na itainua familia yangu yote. Amen.
Please clap your hands to Jesus. Our brother is saying because first he began to confirm the prophecy. He was given a prophecy. By that time we were in our Makuti church. He was given a prophecy that he will get a job, and that job will, through that job, he'll be able to live, to change the life of his family and his life. So that is confirming the prophecy that was given to him from the woman of God by the help of the Holy Spirit. Please continue.
Yes, na napenda kusema ushuhuda huo umekamilika, na
Amen. It has come to pass in Jesus' name. Please clap your hands to Jesus.
kweli Mwenyezi Mungu kwa muda mfupi naweza nikasema ameweza kuninyanyua. Nilipata kazi mwezi mmoja umepita. Ndani ya huo mwezi mmoja nimeweza kuinuliwa. Yani unapoanza kazi baada ya mwezi mshahara wako unapanda, unaelewa? Yani baada ya mwezi mmoja sawa, unapanda
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata kazi, sio kazi ndogo kusema la kweli, ni kazi kubwa. Kwangu mimi ni kazi.
Clap your hands to Jesus. Tell us now, how was the situation? Ile kazi, you say that job which you have got, and your salary is increasing every now and then. There's someone here that not understand how was the situation before and how God turned it around.
So can you elaborate a little for the person who is for the first time hearing you testifying, for the viewers all over the world and the people who are in the church?
Yes, my situation yangu haikuwa nzuri. Of course, ndio maana nasema nilitaka nianze in series, lakini ngoja niifupishe. Okay, my situation haikuwa normal kwa sababu by professional mimi ni wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu kama wakili wa kujitegemea. Kidogo kidogo unapata hichi, unapata hichi, unapata hichi. Kwa hiyo nilikuwa najitegemea mwenyewe, napata wateja na Mungu alikuwa ananisaidia kwa kweli. Nilikuwa nakuja kanisani, nilikuwa sina mshahara na nilikuwa napata kidogo kidogo, na situation yangu haikuwa ile kwa sababu nilikuwa na kazi before, lakini ile kazi nikaacha. Nilikuwa nipo Moshi nafanya kazi, lakini ile kazi nikaacha, nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam baadaye nikaja kanisani. Nilipokuja kanisani nikawa naendelea kumwomba Mungu. Kwa kweli situation yangu haikuwa kawaida, na nakumbuka hata wakati nakuja kanisani nilikuwa namuomba Mungu sana aweze kunisaidia kutoka kwenye ile hali ambayo nilikuwa nayo na kuweza kuinuka zaidi. Na namshukuru Mungu nimekaa kwa kweli toka 2019 mpaka mwezi wa 5 mwaka huu ndo ambao Mungu ameweza kuniinua. Kwa hiyo kipindi chote kile nilikuwa bado naendelea kumtegemea Mungu.
Our brother is telling us that before his, by profession he is an advocate. So before he used to work at Kilimanjaro, but he resigned his job and shifted to Dar es Salaam. And when he was here in Dar es Salaam, he was a private advocate. When you want, you have your job, you go to him and he supports you, he will help you in one way or another. So his earning was small. It was not enough to satisfy him and all his needs and the family. So he began to pray to God, and sometimes the path was not smooth since 2019 until and this year he received the prophecy from the woman of God that there's a job that is coming for him. And this job will change his life and change the life of his family. And this prophecy came to pass around May. So you are our brother, can you please tell us again what was the prophecy, exactly the prophecy that you received from the woman of God this year, so that people may understand that the word of prophecy that you, through that the word of prophecy, you begin to pray with it and make and continue to pray more and more and more, and then it's come to pass.
Amen. Ushuhuda, I mean, the prophecy ambayo nilipata ni prophecy ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kuniambia kwamba there is a job coming, the job that will change your situation. The situation that niko sasa hivi, it will raise me, not only me, but also with my family. Kwa hiyo huo unabii umetimia, na kwa kazi ambayo nimepata ni kazi kubwa, of course, ni kazi kubwa sana ambayo namshukuru Mungu kwa kweli inaanza kuniinua zaidi.
Please clap your hands to Jesus. Can you please tell us more of that job, that big, big job? Now, people don't understand. They know you're an advocate, but that big, big job, they don't understand. And how is it that how did it happen? And tell us more about that big, big job now.
Kazi ambayo nimeipata ni katika kazi zangu za uwakili. Kuna mteja ambayo nilifanya naye kazi nyuma, ni Muisraeli, alikuwa na situation na kazi zake before, kabla mwaka, nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 ndo ambayo nilicontact naye. Then baada ya hapo nikafanya kazi yake kwa muda kama wa miezi 6, baadaye akaja akaondoka. Alivyoondoka hakunitafuta. Kwa hiyo tukawa Tumeachana hivyo, alivyoondoka na mimi nikawa naendelea na mambo yangu. Lakini nilipofika kama nilivyosema, nilipofika mwezi wa 5 wa 6 akanitafuta kwamba anahitaji kuja, anahitaji kwanza alivyonitafuta kwamba ana rafiki yake anataka kufungua kampuni inayo deal na mambo ya madini. So akanitafuta mimi kwamba anataka wakili ambaye atamsaidia au kama nina mtu ambaye naweza nikampatia au mimi. Kwa hiyo baadaye nikamwambia mimi nipo available, unaweza ukanitumia. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea. Baada ya kunitafuta kuanzia ule mwezi wa 5 tuka contact mpaka leo ndo jinsi nilivyopata hiyo kazi.
Please clap your hands to Jesus. Now, our brother, how can you advise the people who are, for the first time, they are listening to this testimony, and believers here in the church, some of them, they are still doubting, they don't understand. How can you advise them through from what God has done in your life? What advice can you give to them?
Ushauri wangu ni na ushauri vingi, lakini ni kumwamini Mungu na kujitolea kwa kufanya kazi ya Mungu. Kama Mungu amekuita kufanya kazi yake, basi ujitolee. Nakumbuka nilipokuja kanisani, mtu hawezi akija tulivyokuwa kule Makuti, mimi ndo nilikuwa mbeba speaker, mbeba nini, mtu asijue kama mimi nina professional yangu, lakini nilivua professional yangu nikaweka pembeni, nikawa namserve Mungu. Kwa hiyo mbele ya Mungu hamna daktari, hamna wakili, hamna nani. Mbele ya Mungu wote tupo pamoja. Hamna maskini, hamna tajiri, wote tupo pamoja. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kama Mungu amekuita sehemu, unamtumikia Mungu, basi mtumikie kwa moyo wako wote. Usijali fulani ataniona hivi, fulani ataniona hivi, hapana. Let us give everything that we have to God. Na kikubwa pia ni kujitolea. Nakumbuka ni kipindi ambacho sina mshahara, nilikuwa natamani kutoa kwa Mungu. Kwa hiyo nilipokuwa nikipata, unajua kazi za uwakili huna mshahara wa mwezi. Kwa kile kidogo ambacho nilikuwa napata mimi, nilikuwa naweza nikapata kiasi fulani leo natoa, hata nikipata 10,000 au 100,000 natoa 10%. Nasema Mungu, hii 10% ni ya kwako. Though sina mshahara, lakini zaka yangu ni hii ninachopata kidogo kidogo. Kwa hiyo kujitolea kwa Mungu na kuweka ile nadhiri kwamba Mungu, naomba uweze kuniinua kwa hichi ambacho nachokitoa kidogo ambacho nakipata, basi naomba uweze kuniinua. Na Mungu aliniinua. Na pia naweza nikasema hata nilipopata kazi, my first salary yote almost 90% nilitoa kwa Mungu. Naona nakumbuka 90% tulitoa na tukafanya ni nani ya Mungu na tukafanya charity, na namshukuru Mungu 90% ya mshahara wangu imeweza kuniinua ndani ya mwezi mmoja, nikaongezewa mara mbili.
Now, brother, now you say now, what is your position now in that company? Because you say that from an advocate right now you are big, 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 big people. Now tell us, what is your designation in that company?
Kwa kweli kwenye ile kampuni naweza nikasema I'm the only person ambaye they sasa hivi my position sasa hivi,
Your title right now.
my title sasa hivi ni managing director.
Wow. Clap your hands to Jesus. Please clap your hands to Jesus. It is not enough. It is not enough. Please clap your hands to Jesus. From an advocate to managing director. Please clap your hands to Jesus. He was not, when he says that he was an advocate, it is like half-half. It was half unemployed, half advocate. When the work comes, he's an advocate. When there's no work, he's unemployed. So from unemployed person, hashtag advocate, to a managing director. How wonderful is God. Please clap your hands to Jesus.
You say about God and how God has used the woman of God to prophesy for your life?
Nasema Mwenyezi Mungu kwa kweli ni anatimiza, yani amemtumia mtumishi wa Mungu kuweza kuinua maisha yangu. Kwa hiyo nasema ndani ya madhabahu haya kanisa hili tulipotoka mpaka tulipofika na mimi nilipofika, jinsi anavyoinua kanisa na mimi ananiinua. Kwa hiyo
From glory to glory. Remember our greeting. Our greeting says, victory in Christ Jesus is always from glory to glory to glory. So as the church was shifting from Makuti to the new place here at Masaki, also his life was shifting from an employed hashtag advocate to a managing director. Please clap your hands to Jesus. What is your advice now?
Ushauri wangu na washauri watazamaji ambao wanatuangalia ambao pia mpo kanisani, Mungu yupo na anatumia watu kuweza kuinua maisha yetu. Kwa kile ambacho tunachokipata, ule unabii ambao tunaupata kupitia kwa mtumishi wa Mungu, basi tuendelee kuombea. Mimi nilipopata ule unabii sikuamini, lakini niendelea kuomba kila siku kila siku, na mwisho wa siku katimia. Kwa hiyo Mungu alomtumia mtumishi wa Mungu kukupa unabii ule unaoupata, endelea, hata kama wewe mwenyewe unaona hapa anachokisema hichi mbona kama hakiwezekani, lakini mbele ya Mungu kila kitu kinawezekana. Ni muda, na ndani ya muda Mungu atakuinua kwa ule muda wake. Unajua mbele ya Mungu muda ni, tunasema ndani ya muda ule ambao muda mwafaka, basi ikifika muda wake Mungu ataweza kukuinua kwa ule unabii ambao tumeupata. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba tunapopata unabii tuendelee kuombea na tuendelee kusali na tuendelee kuamini kwamba Mungu anaweza kutuinua.
Our brother would like to thank you for sharing your testimony with the church, and we would like to advise you, just like as how God shifted you from unemployed hashtag advocate to a managing director. Right now, continue to hold on God. That work which you used to do there in the past for God, don't take it for granted. Right now, just because you're managing director, don't say now, don't run away. Continue to stick on to God and continue to pray to God and continue to have faith. God will continue to move you more from glory to glory to glory in Jesus' name. Please let us clap hands to Jesus. It is not enough. Please clap your hands to Jesus. As you're clapping, say, God, I'm also connecting. I'm connecting in Jesus' name. Mama, you are welcome. Please tell us your name and where you come from.
My name is Lydia Shio. I'm coming from Sinza.
And what has the Lord done for your life?
Nataka ni confirm prophecy nilipata tarehe, sio nirudi ya nyuma, tarehe 24 Januari nilipata prophecy kupitia kwa mtumishi wa Mungu kwamba nilikuwa nimekuwa transferred kwenda mikoani Mbeya for almost 5 years. Mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 24 nikiwa kwenye ibada pale kwenye kibanda cha makuti Sinza, wale wanaojua tulikotoka, nikapata prophecy kwamba mama, now you are coming back permanently. Mimi nikamwangalia nikasema anaongea tu kwa vile ameona mama yuko, ngoja nimfurahishe. Sikubelieve, ila nilisema acha nilichukue tu neno la Mungu. Akaniambia mama, you are coming soon, soon. Alitamka soon. Basi nikaondoka mwisho wa mwezi wa kwanza, nikaenda Mbeya, nikaenda wilaya. Nikakaa mwezi wa tatu tarehe 15 nikapata transfer letter mbili, ya kwanza ikaja, nyingine ikaja na EMS kurudishwa Dar es Salaam.
Please clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Our mama is confirming the prophecy that she received on January The prophet said that she will come back here. The woman of God said, I'm seeing you coming back permanently here in Dar es Salaam, and it is very soon. But Mama by that time did not believe. She just thought, this woman of God is just saying this. But she not believe because she was working from Mbeya for 5 years. So her faith was not, she did not believe the word of prophecy, but she just said in her heart, I just received this prophecy, but she was still doubting. And immediately, around March, she received the letter of her transfer to come back to Dar es Salaam. So it just happened between 2 months, she received her letter to come back here to Dar es Salaam. Please clap your hands to Jesus. As you can see, since that March, she's still here until now. So please clap your hands to Jesus. Yes, Mama, continue.
Alafu niongeze kwamba alisema kwamba mama, you are back and will stay permanently, hautarudi tena Mbeya.
The word of God says she'll come back here at Dar es Salaam and she'll stay here permanently. She'll no longer go back again to other regions. She'll stay here permanently. That was the prophecy that she received from the woman of God. Please clap your hands to Jesus. Yes, Mama, please continue.
Baada ya kurudi hapa mwezi wa 3 tarehe 28, ibada ya Jumapili pale kwenye kibanda chetu cha Makuti Sinza, nikapata another prophecy. Wakati tumeambiwa tuka collect anointing sticker na prayer bracelet. Baada ya kuzichukua ile, nimerudi kukaa, akaniambia mama, stand up. Ninaona kwamba kwenye kitengo unachokwenda unaenda kusafiri, kazi yenu ni kusafiri kukagua wenzenu. Wewe ulikuwa unakaa kama kukaguliwa, sasa hivi wewe ndio utakayesafiri kwenda kukagua wenzenu.
Please clap your hands to Jesus. And she said after coming back, and then she received another prophecy that the job that they are going to assign to her right now, it is not just go and be visited by other people, but she'll be the one going to other region to inspect other people, or in other words, like auditing other people. Now tell us, Mama, what is happening right now?
Ila ukumbuke kwamba wakati napata hiyo prophecy, hata kwenye kuripoti hiyo ofisi bado ndio niko na ile barua tu, ndio wiki niliyorudi kutoka Mbeya. Kwa hiyo nilivyoenda kuripoti nikaambiwa, mama, utakuwa kazi yenu ni kusafiri na utakuwa ni kazi yako ni kwenda kukagua wenzako walichokifanya mikoani. Na kweli nilipofika ofisini sikujua ni kitengo kinashughulika na nini. Baada ya kuangalia kazi tunazofanya ni kazi za kwenda kuwaaudit wenzetu mikoani wanachokifanya ni nini, wakati ule mimi niko mikoani.
Clap your hands to Jesus. Mama is saying that she received that prophecy that she'll be the one going to inspect others. By that time, she was not yet report to her new job, but she was still having those letters of transfer in her hands. That's like she was going to report to work on Monday, and then on Sunday she was being told that when you report to work, this work that you're going to report right now, you'll be the one going to inspect others. They will not be coming to inspect you, but you'll be going to inspect others, and you'll be that department that you're going, it's more of traveling. So you'll be traveling more from one region to another for inspecting others. And here Mama is what she's confirming the prophecy and what is currently happening in her current job. Mama, please tell us, continue.
Baada ya kuripoti nikasikia, nikauliza kitengo huwa kinafanya, nikasikia kuna kusafiri, nikarelate na ile prophecy. Nikasema kumbe ile prophecy niliambiwa ni kweli, kumbe kuna kusafiri. Nikakaa. Nilipokaa nimeripoti mwezi wa 3 mwishoni, mwezi wa 6 wa 7 nikapata kwanza promotion.
Please clap your hands to Jesus. Her transferred work from Mbeya to Dar es Salaam did not just come with just normal transfer, but it came with a new position. And now she has a new position. And around July, she received a promotion to a new. Can you please tell us now what is your title now in that new, the position now?
Na sasa hivi ni principal tax officer.
Please clap your hands to Jesus. People don't understand what does that principle mean. Now what do you do? And how was previous? What did you do previously and currently what are you doing? And for how long did it come?
Kwa level niliyoko sasa hivi mimi niko kwenye level ya manager, ndio maana nikisafiri sasa hivi niko entitled kutumia ndege, sio basi.
Please clap your hands to Jesus. In short, she's saying she has shifted from when she in the past when she used to travel, she could use bus. But right now, that position that she's having, when she wants to travel, she uses flights, no longer buses or taxi, I don't know what. Now it is flights only for her. Please clap your hands to Jesus. Continue.
Kwa wale waliokuwepo ibada ya Jumapili, nilitamani sana, mama mdogo nilimpigia nikitamani kuja, kumbe ikatokea kusafiri. Kwa sasa hivi nimeshasafiri kama mara mbili, na nakumbuka mtumishi wa Mungu alisema, mama, when you travel usitusahau kutuletea zawadi. Zawadi niliyowaletea jana, tulifunga internet kwenye baadhi ya hela nilizosafiria.
Please clap your hands to Jesus. Mama is saying that during that prophecy, when she was told that the new job that you're going to have right now, you'll be traveling now on, from now onwards you'll be traveling. Right now she's traveling, and she was told that when you travel, please don't forget us in the church. So when she traveled, when those money that she received from that trip when she went, she's the one that she has used for this new church. Please clap your hands to Jesus. It is not enough. Clap your hands to Jesus. What can you say about what God has done for your life through the woman of God?
Nilikuwa na washauri tu tumtegemee Mungu na Mungu anavyomtumia mtumishi wa Mungu. Mimi mara nyingi namshukuru Mungu nikiwa kwenye ibada hapa, huwa simchukulii kama ni mtoto, mimi namuona ni mtumishi wa Mungu napoingia hapa kanisani. Tukirudi nyumbani ndio namuona ni mtoto. Kwa hiyo anaposema mtumishi wa Mungu kitu, kwa akili ya kawaida au kwa macho ya kawaida unaona kama kidogo huyu Mungu haelewi unachopitia, lakini kinakuja kupita tukiwa na uvumilivu, patience, tukiwa na uvumilivu. Na tunapofanikiwa tusiwe na tabia kurani away, tukumbuke tulikotoka, tuweze kuendeleza na mwingine apate prophecy aweze kutoka shimoni aliko.
Please clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Mama, what advice do you have for the people, for the viewers and those people who are here in the church for the first time? What can you tell them and what advice do you have for them?
Naona kumtegemea Mungu kunalipa, ingawa inaweza ikawa unapitia mambo mengi na ukaona yanachukua muda mrefu. Uvumilivu ni kitu muhimu na kuendelea kuamini kwamba iko siku Mungu atakukumbuka kwenye mambo unayoyapitia ambayo magumu unayopitia. Kwa sababu hata mimi nilifika mahali nikakata tamaa, nikaona huyu Mungu naye mwabudu kama kidogo ameenda likizo, lakini baadaye nikawa na patience, nikatubu, nikamwomba toba, nikamwambia Mungu naomba unisamee. Nilimuona kama binadamu, lakini baadaye nikaja kuona kwamba njia za Mungu na za kwetu ni tofauti. Kwa hiyo muda wake ule muda sisi tunaotaka asipofanya, tunakata tamaa, tunaanza kujiona tumekataliwa, hatufai. Lakini yeye anafanya kipindi cha kwake. Ndio maana nilivyorudi, yani effortless, kila kitu kinaenda tik tik tu, taa za green.
Mama, for those people who have been waiting for their promotion, they have been staying in one position or one place for a long time. What advice do you have for them? Because you have passed that stage. How can you advise them or what can you tell them?
Waendelee kumtegemea Mungu na kujitahidi kuendelea kufanya kile kinachohitajika pale wanapopitia, lakini wamtegemee Mungu, alafu pia wasisahau wahitaji. Huwa tunamgusa Mungu kwenye utoaji, hata kama ni kidogo, kama alivyosema aliyetangulia.
Anapata ni kidogo, yeye anaona ni kidogo, lakini kile kidogo Mungu anakiheshimu, hata usisubiri kikubwa. Kwa sababu ukisema mpaka upate kikubwa ndio utoe, utakaa ukipate hicho kikubwa. Unapoanza kutoa kile kidogo, Mungu ndiye anakuongezea, anaona you are faithful. Ndio maana imeandikwa kwamba usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kikubwa hutakuwa mwaminifu. Kwa hiyo tujitahidi kuendelea kuwakumbuka wale wanaohitaji. Unapopata usikae nacho mwenyewe, pia uwe unakumbuka wale wengine. Na vijana msikate tamaa, mnapoendelea kumtumikia Mungu, watawacheka, watawapa majina, lakini ni kipindi cha kuheshimika sasa hivi. Nyakati hizi ni kipindi cha kuheshimika watu wanaomtumikia Mungu na kumtegemea Mungu. Amen.
Please clap your hands to Jesus. Mama, you have been promoted to the new position by the word of God through the woman of God. Now, as a church, we would like to advise you now, continue to hold on God. Just because you have now the managing, you are the manager now. Don't continue to hold on God and continue to encourage us and continue to serve Him with all that you, so that you can always move from glory to glory to glory in Jesus' name. And we pray that this promotion that you've gotten will continue to move from glory to glory to glory in Jesus' name. Please clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus.
Kwa majina naitwa Hedwig Antonio Romi kwenye bracket Mrs. Mali.
Na utuambie pembeni yako ni nani ambaye yuko pembeni yako?
Huyu wa pembeni yangu anaitwa Christian Given Malia, ni mwanangu.
You have heard Mama has introduced her name and she has introduced her son. The one who is standing behind, next to him is his son. Hey, Mama, please, you receive a prophecy on Sunday about you should refuse to be, we should continue to pray more against the operation. Mama, Jumapili ulipokea unabii ukaambiwa kwamba inabidi uombe kukataa hiyo roho ya kufanya operation. Naomba tuweze kutuelezea kitu gani ulikuwa unapitia au mpaka ukapokea neno la unabii.
Wakati tunasali hapa kanisani Jumapili, kabla sijafika hapa kanisani kama wiki moja hivi nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya tumbo. Nilikuwa nikitumia anointed water. Kama kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo, kinatembea, alafu baadaye napata maumivu makali kwenye kitovu. Basi nikawa naomba tu. Sasa nilipokuja kanisani hapa, wakati mtumishi wa Mungu anatoa unabii, alianza na mimi kama mliona. Akasema, mama, naona operation, sali uombe kinyume na hiyo operation, ukasali hiyo operation. Nikasema ni hii ambayo tayari nilishafanyiwa au ni nyingine? Najiuliza ndani ya moyo. Lakini baadaye nikamsikiliza, nikawa kimoyomoyo nikawa nakataa ile operation, nikawa nakataa. Basi akaniambia, afu kuna ndoto utaenda kuiota. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Ile Jumapili nililala vizuri tu, lakini ile siku iliyofuata ya Jumatatu usiku niliota, nilimwona kuku mwenye vifaranga 8. Vile vifaranga vyote vimekufa, na yule mama mwenyewe mwenye watoto amekufa, vimemlalia yule mama. Nikamwambia Mungu, hii ndio ile ndoto alioniambia nabii wa Mungu. Basi nikasali, nikaachana naye. Akaniambia ukiweza ufunge. Mimi sijawahi kufunga, sijawahi kufunga nikatilia maanani kama hivyo. Nikafunga. Nikaweza kufunga kwa muda wa siku 5 na kunywa tu maji, juisi hivyo, chakula sili mpaka jioni saa 12 ndo nafungulia. Basi baada ya muda ile hali sijaiona tena, ikawa imetoweka.
Please clap your hands to Jesus. It is not enough. Please clap your hands to Jesus. Mama is confirming the prophecy that she received here on Sunday. On Sunday, she received a prophecy that she has to pray against the spirit of being operated, and also she was told that the coming week that is coming, this week that is ending today, she was told that to fast at least for the whole week And Mama is confirming that she has fasted for 5 days. She has never been serious with fasting, but this time, from the word of prophet that she received from the woman of God, she took it serious and fasted for 5 days to pray against that spirit of being operated. And also she was told, she received also a prophecy that she will have a dream to confirm the prophecy that she received. And she indeed, she has elaborated the dream that she dreamt, and she's confirming that through that dream, she also got that strength. It's like a confirmation. She got strength to continue with her fasting, to pray against that spirit of being operated. And she's testifying that ever since that she received the prophecy and the week that she received that, she began to fast, that feeling that she used to feel from in her stomach, that there's pain in her stomach, it has disappeared. There's something moving in her stomach, it has disappeared. And she's indeed thanking God for, and she's indeed thanking God for what the Lord has done for her. Mama, please, can you elaborate more on what was moving in your stomach? Mama, unaweza ukatuelezea zaidi kitu gani tunatembea kwenye tumbo lako, ulikuwa unajisikiaje?
Na sasa hivi hali yako unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia mzima. Kilichokuwa kinatembea nilikuwa nakiona kabisa, yani sijui niseme ni nyoka, nakiona kabisa kinavyotembea, kinaweza kikaanzia upande huu kwenda upande huu, kinatembea afu baadaye kinakuja kutua kwenye kitovu. Nilikuwa nahisi kama vile ni nyoka. Anatembea kutoka upande mmoja, anatembea tumbo lote, alafu mwisho anakuja kutua kwenye kitovu. Akitoa kwenye kitovu sasa ndo napata yale maumivu ya tumbo. Lakini kwa sasa hivi sisikii maumivu yoyote, niko mzima.
Na ukijibonyeza bonyeza hivi tumboni hausikii maumivu?
Sisikii maumivu yoyote, hakuna maumivu yoyote, wala sisikii chochote, wala hakuna kilichotembea.
Before ulikuwa uweze kufanya kitu gani ukisikia maumivu?
Aidha kula au kama ninafanya kazi yoyote ile na simama kwanza.
Ulikuwa unaweza kuinama wakati unasikia maumivu?
Kuinama nilikuwa naweza.
Ilikuwa na maumivu yakiwa yanakuja, yani ndio maumivu kitu kina move kinatembea tumboni, ulikuwa unaweza kuinama.
Natulia kwanza, chochote kile ninachokifanya natulia kwanza, nakaa.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi zako vizuri kabisa.
Niko vizuri mno.
Please clap your hands to Jesus. What can you say about what God has done for your life, and what can you advise people from that word of prophecy that you receive? What can you advise the people? Mama, unaweza kushauri watu wale ambao wamepokea unabii, au unaweza kushauri nini kupitia ile neno la Mungu ambalo umepokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu? Unaweza kushauri nini watu ambao wanakutazama?
Naweza nikashauri wanaonitazama, wakati nabii wa Mungu au mtumishi wa Mungu yoyote yule anasema neno, ni Mungu mwenyewe amesema. Ukiliamini na ukalitendea kazi, utaona matokeo.
Please clap your hands to Jesus. Mama, pembeni yako kuna kijana amesimama hapo, naomba mubadilishane kidogo afu aje atu. Our brother, please tell us what is your name and what has the Lord done, and who is standing next to you and what has the Lord done for you. Kaka yetu, unaweza kutuambia majina yako ni nani, aliyesimama pembeni yako ni nani, na mmetokea wapi, na jambo gani Mungu ametenda kwenye maisha yako?
Kwa majina naitwa Christian Ibe Malia. Aliyekuwa pembeni yangu ni mama yangu mpendwa.
What has the Lord done for you? Jambo gani Mungu amekutendea? Na Jumapili ulipokea unabii hapa, unaweza kutuambia ulipokea unabii gani na jambo gani linaendelea kwenye maisha yako?
Kwa Jumapili wakati ibada ilikuwa inaendelea, ikafikia ile session ambayo nabii akawa anatuwekea mikono na anatupa prophecies. Sasa alivyofika kwa mama akamwambia kwamba I see an operation. Yaani hapo hapo nikashtuka. I was terrified baada ya kusikia hivyo. Kwa hiyo nabii akaendelea kumwambia kwamba itabidi sasa uombee hiyo roho ya operation isitokee, ikiwezekana funga, ukiweza kufunga funga. Akasema kwamba utakuja toa Shuhuda, utapata ndoto and then utakuja kushuhudia Mungu alichokutendea. So kwa hiyo tunatoka kwenye ibada tunaenda nyumbani, na nilikuwa na uoga sana, nilikuwa na wasiwasi sana. Nisingependa kitu cha namna hiyo kimtokee kabisa, na zaidi sana kwa wakati huu. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwa Jumapili iliyopita.
Sasa ulivyosikia mama anashuhudia, mama anasema anashuhudia ile Mungu amemtendea, au unaweza kuconfirm vile vitu ambavyo mama alikuwa anasema kuhusu ndoto, maumivu yale, kama ulikuwa unamuona nyumbani akipata maumivu ilikuwaje? Unaweza kutuelezea ulikuwa unaonaje na ulikuwa unajisikiaje kipindi hicho mama anapitia maumivu hayo?
Mimi na mama tupo close sana. Kwa hiyo yani anajua kila kitu kuhusiana na mimi, na mimi najua kila kitu kuhusiana na yeye, na tunafanyaga masiara sana, jokes sana zaidi. Kwa hiyo tuna uhusiano mzuri sana. Alikuwa ananiambia kwamba anasikia maumivu, yes, na uchovu. Kwa hiyo unaona labda ni kawaida. Kwangu mimi sikuweza kuelewa exactly the magnitude ya tatizo alilokuwa anali experience mpaka sasa Jumapili alipopewa prophecy na mtumishi wa Mungu, ndo nikaona sasa okay, this is serious. Sasa baada ya hapo nyumbani tumejitahidi sana kuombea hilo swala, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tulikuwa tukimuona, mimi na mdogo wangu sometimes tunamtania, tukimuona anakunywa maji tunaona mfumo. Kwa hiyo yeah, tulikuwa it was tough. Kwa hiyo tumejitahidi na yeye amejitahidi kwa kweli kusali na amefunga siku hizi.
Kwa sasa hivi hali yake unavyoiona sasa hivi na ilivyokuwa, unaweza ukasema nini kuhusu afya yake sasa hivi unavyomuona sasa hivi na ilivyokuwa huko nyuma? Amelalamika lalamika wiki hii maumivu au nini yani?
Hapana, kwa sasa hivi hali yake ni nzuri sana. Na anasema maumivu yamemwisha, na mimi naamini yamemwisha kwa sababu sasa hivi ni mchangamfu zaidi, sasa hivi yani yuko active zaidi, yani ni mchangamfu zaidi. Uki make jokes sana, yani kuna muda ulikuwa ukijaribu kwa sababu tukirudi kazini jioni, ukifika unakuta mama amechoka, yuko mwenyewe na amefanya kila kitu mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo tukifika mara nyingi nakuwaga namfanyia masiara ili acheke, kumtoa stress. Kwa hiyo mwanzoni lakini unaona kabisa huyu mtu ana maumivu, haiko sawa. Lakini sasa hivi yuko very active, yuko ana furaha zaidi, amechangamka zaidi.
Please let's clap our hands to Jesus. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Una ushauri gani kwa wale watu ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza kwa kile ambacho Mungu ametenda kwa mama? Una ushauri gani kwao?
Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Yeye anaweza kila kitu. Kwa jinsi nilivyoipokea ile prophecy Jumapili, sikutegemea kwamba tungekuwa tunatoa ushuhuda huu siku ya leo. Yeah. Lakini mwisho wa siku, baada ya yote haya, kutokana na sala na true faith kwa Mungu kwamba anaweza, hatimaye tumeweza kusimama hapa na kumshukuru Mungu kwa jambo hili. Kwa hiyo Mungu yeye anaweza kila kitu, na tujitahidi sana kumshirikisha katika kila hatua ya maisha yetu.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tunapenda kuwashauri pia kwa kuwa Mungu ameweza kumtumia mtumishi wa Mungu kuleta kuwapa ule unabii na kupitia ule unabii mkapata maelekezo jinsi gani ya kufanya na jinsi gani kutoka kwenye hiyo hali mlikuwa mnapitia. Napenda kuwashauri kwamba msiache neno la Mungu, muendelee kama mlivyokuwa mnafanya kipindi hiki kwenye ilipotokea tatizo, mkawa mnakaa pamoja, mnasali kwa namna yenu moja, kwa njia yenu moja nyingine. Msiache pia kusali, endeleeni kusali hivyo hivyo na Mungu ataendelea kuongeza ule uponyaji na kufanya vitu vingine kwenye maisha yetu kutoka utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi.